Rayvanny kutoka WCB pamoja na InnossB kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wote kwa pamoja kupitia akaunti zao za Instagram wametangaza ujio wa collabo yao ambayo wametangaza kwamba itatoka hii leo, na of course inavyoonekana ni kama itatoka video, na wote wamepost hiyo picha ambayo unaiona hapo, ambayo inaonyesha wakiwa wako kwenye set, na inavyoonekana ni kama ni set ya video wakiwa wamevaa sare sare, au sio bana? Jaribu kutazama hizo rangi ambazo zinaonekana hapo, mavazi ya leather full suit ambazo unaziona hapo na raba nyeupe, wamependeza kiukweli, na inavyoonekana ni kama ndio hiyo video ambayo inaonekana kwamba labda pengine leo muda wowote inaweza ikawa inatoka, au sio bana? Na sote tunafahamu kwamba Rayvanny alimpokea InnossB kama siku tatu zilizopita kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere pale Dar es Salaam, Tanzania, na kikubwa kilikuwa ni kushirikiana, au sio bana, kufanya kazi ya pamoja, kufanya collabo, lakini wakati ule ama juzi hatukuwa tunafahamu ni collabo ya nani hasa, kama ni collabo ya InnossB ama ni collabo ya Rayvanny. So wote wameweka hiyo picha, na mtu wa kwanza ambaye aliweka hiyo picha of course na kuweka caption ni Rayvanny, ambaye akaweka caption hiyo ambayo unaiona hapo, ameandika tomorrow, akaweka emoji za moto na emoji za inavyoonekana ni kama ni, of course ni video, then emoji za moto, akamtag official InnossB, akaandika let me see your emoji if you ready, akaandika akaweka emoji ya Tanzania x bendera ya Tanzania x bendera ya Kongo, au sio bana, kwamba ni collabo kati ya Tanzania pamoja na Kongo. Hiyo ndio caption, ndio post ya kwanza ambayo ameiweka Rayvanny, na so far kujaribu kutazama hapo ina likes zaidi ya 82,923 na comment zingine kibao. So inavyoonekana ni kama watu wana hamu sana na hii collabo ambayo tayari ushaiona iko usoni inakuja. InnossB yeye aliposti hiyo hiyo picha na kuweka caption hiyo ambayo unaiona hapo, akaandika, akaweka emoji ya bendera ya Tanzania, akaandika chui x tiger, akaweka pia bendera ya Congo, si ndio? Akaweka makamera kamera emoji of course za makamera kamera, akaandika tomorrow, akamtag Rayvanny, they ain't ready for this, akasema kama hawako tayari kwa ajili ya hii, akaweka na emoji zingine ambazo zinaonyesha kwamba hii ngoma ni hatari sana. Of course wakati Rayvanny anajiita chui, InnossB anajiita Tiger, sawa. Na kihistoria ni kwamba sote tunafahamu collabo ya Diamond Platnumz pamoja na InnossB miaka kama miwili hivi iliyopita, Yope Remix, so far ina views zaidi ya milioni 151 kupitia YouTube. Kwa hiyo Innoss ni mmoja kati ya artists kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye sasa hivi anatazamwa sana Afrika, na of course hiyo ni mara baada ya kufanya hiyo kazi na Diamond Platnumz na kuwa kazi kubwa kinoma. Na of course sisi Bongo pia tulimfahamu InnossB baada ya kufanya hiyo collabo na Diamond Platnumz. Kwa Rayvanny ana album sote tunafahamu inaitwa The Sound from Africa, ipo tayari na iko katika mitandao na bado inaendelea kuuzwa katika mitandao, lakini nadhani ameona aanze kufanya kazi mpya, aachane na kazi ambazo ziko ndani ya album hiyo, na ni tofauti na utaratibu wa kawaida, kwa sababu tunajua kwamba artist akiwa na album basi anakuwa anachomoa ngoma moja moja kutoka kwenye album. So inavyoonekana ni kama hii ni ngoma fresh kabisa, kwa sababu tayari kuna picha ambazo zimeshaonesha Rayvanny, Diamond Platnumz pamoja na InnossB wakiwa studio wakitengeneza labda pengine ndio hii ngoma ambayo tunaitegemea hii leo. Na Rayvanny ana kitendawili, ana mtihani mbele yake, kwa sababu inabidi kama aivunje rekodi ya Harmonize, ambaye ni artist ambaye Rayvanny sasa hivi ni kama ndio anataka kwenda naye sawa. Tunajua kwamba Harmonize amevunja rekodi nyingi sana kupitia collabo yake yeye pamoja na H Baba pamoja na Awilo Longomba, pamoja pia kati ya malegend kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo inabidi kama Rayvanny sasa aone namna ambavyo anaweza kuivunja hiyo rekodi, au sio bana? Ni ngoma ambayo bado haijamaliza mwezi, lakini tayari ina views zaidi ya milioni 7.5 kwenye YouTube. So huo ndio mtihani ambao Rayvanny yuko nao mbele, na ndio maana labda pengine ameanza kupromote mapema hii kazi na watu wajiandae kuweza kuvunja hiyo rekodi, na naamini watu wanaweza kuvunja hiyo rekodi ama Rayvanny anaweza kuvunja hiyo rekodi kwa sababu mashabiki wa WCB wako tayari kwa ajili ya kuiview Zaidi hii kazi ili rekodi hiyo iweze kuvunjwa. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii, na acha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu hiyo ni muhimu sana. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ni bell notification. Story yote ambayo tutakuwa tunaidondosha hapa, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kucheck nayo kwa sababu utapata notification kwenye simu yako kama message hivi kukuambia kwamba tayari Nyuki Media tumedrop story nyingine, au sio bana?